Shall see your destiny. Hallelujah. Amen. Basi nataka nikubariki kwa madakika iliyo mbele yetu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu amenipea ili niweze kuongea na nyinyi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa Bishop pamoja na Pastor Lucy kwa nafasi hii ili niweze kukubariki na neno ya Bwana jioni ya leo. Na najua Bwana atakubariki. Amen. Fungua na mimi kitabu kile cha 2 Samuel chapter number 11 and the verse number 1. 2 Samuel 11 1. 2 Samuel 11 1. Tusome. And it happened in the spring of the year that the time when kings go out to battle, that David sent Joab and his servants with him, and also all Israel, and they destroyed the people of Ammon and besought Rabbah, but David remained at Jerusalem. Then it happened one evening that David rose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the roof he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. So David sent and inquired about the woman, and the someone said, "Is this not Bathsheba, the daughter of Eliam, the wife of Uriah the Hittite?" Then David sent messengers, and they took her. She came to him, and he lay with her, for she was cleansed from her impurity, and she returned to her house. Sema amen. Verse number 14, the same chapter, verse number 14. 14. In the morning it happened that David wrote a letter to Joab and sent by the hand of Uriah. And he wrote in the letter saying, "Set Uriah in the forefront of the hottest battle and retreat from him, that he may be struck down and die." So it was while Joab besought the city that he assigned Uriah to a place where he knew there were valiant men. Then the men of the city came out and they fought with Joab, and some of the people of the servant of David fell, and Uriah the Hittite died also. Sema amen. The second book, chapter number 12 and the verse number 11. 2 Samuel 12 11. 2 Samuel 12 11. Thus says the Lord, beyond I will rise up adversity against you from your own house, and I will take your wives before your eyes and give them to the neighbor, and he shall lay with your wives in the sight of this sun. For you did it secretly, but I will do this thing before all Israel, before the sun. So David said to Nathan, "I have sinned against the Lord." And Nathan said to David, "The Lord also has put away your sin. You shall not die. However, because by this deed you have given great occasion to the enemies of the Lord to blaspheme, the children also who is born to you shall surely die." Sema amen. The same book, chapter number 16 and the verse number 20. 2 Samuel 16 20. 2 Samuel 16 verse number 20. Then Absalom said to Ahithophel, "Give advice as to what we should do." And Ahithophel said to Absalom, "Go into your father's compounds, and whom he has left to keep the house, and And all Israel will hear that you are unbelievable by your father. Then the hand of all who are with you will be strong. So they pitched a tent for Absalom on top of the house, and Absalom went in to his father's porch room in the sight of all Israel. Sema amen. Tumalizie Galatians chapter number 6 and the verse number 7. Galatians 6 verse number 7. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit live everlasting life. And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall live if we do not lose heart. My Bible says if we will not faint, we will live what we have sown. Heavenly Father, bless your word as we share tonight. I am just but a person before your presence. I pray, Jehovah God, that you use me to speak to your people, to reach your people, to speak heavenly oracles to your people. This all for your glory. Reach your people, bless them, change them, raise them to that level of your glory. I will honor you, God, and we magnify you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Basi kwa madakika iliyo mbele yetu, nataka nikuletee ujumbe ambao unasema plant a good seed that you can harvest. Amen. Panda mbegu nzuri ambao unaweza vuna. Plant or sow a good seed that you can live, that you can harvest, that you can have in later days. Unajua wahubiri wanapoongea habari ya kupanda mbegu, watu wanaangalia habari ya kupanda pesa, wengine wanaangalia habari ya kutoa vitu zao. Lakini sio vibaya hata kutoa. Lakini leo sitaki kuongelea habari ya kutoa pesa na mali. Sitaki kuongelea habari ya kupanda mbegu ya 310. Nataka niongee habari ya mbegu ya maisha ambayo karakta yako inaweza produce a seed. Your character, your behavior, your talking, it is a seed. Whatever you do in this land, it is a seed. Whatever you talk in this land, it is a seed. While you are alive, whatever you do, it is a seed before the Lord. Therefore, when you plant, plant a good seed that you can harvest after a due time. Sema amen. Biblia inasema na Daudi akapatiwa ufalme na akaanza kutawala, ufalme ambao aliwang'ang'ania sana kutawala, ufalme ambao ulinyang'anywa Sauli akapewa. Na Biblia inasema Daudi akapewa mamlaka na akatawala Yerusalemu, akatawala Juda, akaendelea kutawala. Na Biblia inasema ikafika wakati ule wafalme wanaenda kwa vita ili wakapiganie ardhi zao, ili wakapiganie urithi yao, ili wakapiganie mambo yao. Na Biblia inasema watu wote wakaondoka wakaenda kwa vita. Daudi akatuma kikosi kikaenda kwa vita. Joabu akaongoza kikosi ikaenda kwa vita. Lakini kilichoshangaza ni kwamba Daudi hakwenda kwa vita. Angalia mtu mwambie kuna hatari ya kubaki nyumbani wakati askari wengine Wako kwa vita. Na Biblia inasema Daudi akabaki nyumbani, na siku moja Daudi akaamka akaanza kutembea katika mpakoni ya nyumba yake, na alipokuwa akitembea katika mpakoni yake akaona mwanamke mrembo akionga kwa mto, akaona mwanamke akiongea kwa mto, na Biblia inasema Daudi akapendezwa naye, akaanza kumwangalia. Shida sio kuoga kwa mto, manake Daudi angeangalia na arudi kwa nyumba yake, ama achukue silaha ya vita aende kwa vita. Lakini Daudi alipoona aliendelea kuangalia. Wacha nikuambie, macho ni mazuri na inatenda dhambi. Hapa hamsemi amen. Nasema macho ni mazuri lakini inasababisha wengi kuingia kwa dhambi. Macho inasaidia sana mwili, lakini mostly dhambi zilizotendwa dunia hii zilipitia macho. Angalia mtu mwambie, tunza macho yako, zile vitu inaona. Juzi nikaongea na vijana nikamwambia simu ni nzuri, lakini inaweza kukuweka kusimu, kwa sababu ile kitu unaona kupitia simu inaweza fanya uingie kuzimu. Amen. Na Biblia inasema Daudi akaitana akauliza, na yule anaoga pale ni nani? Na mtu mmoja aliyejua hiyo area vizuri akamuuliza Daudi, akumwambia ni nani, alimuuliza swali, si yule ni Bathsheba mke wa Uria ambaye anaogea kule? Alimuuliza swali. Daudi hakutaka kusikia swali, akasema nileteni yule, mwili wangu imewaka moto, nileteni yule. Na Biblia inasema kwa sababu Daudi ni mfalme, akaletewa yule mke. Nimekuja niongee na mtu, nikuambie chochote unapanda dunia hii ni mbegu unapanda, na lazima siku moja utavuna. Ukipanda wema utavuna wema, ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda chuki utavuna chuki, ukipanda laana utavuna laana. Chochote unachopanda ni mbegu unapanda. Daudi akakataa kusikia. Jamaa anamuuliza, haumjui yule dada? Haumjui Daudi yule ni mke wa Uria? Yule ni mke wa Uria ambaye ni mfanya kazi kwa nyumba yako, ambaye ni one of your chest, is one of your soldiers. Wewe hamjui Uria, wewe hamjui mke wa Uria. Yani swali akamuuliza, lakini Daudi akafunga masikio akasema sitaki kusikia, kile nasikia ni mwili. Nimekuja niongee na wapendwa, nikuambie ni vizuri kuwa katika utawala, ni vizuri kuwa manager, ni vizuri kuwa mkubwa, lakini chochote unachopanda kutumia cheo yako ni mbegu unapanda, na siku moja utavuna. My sister, panda mema. Dada yangu, panda mazuri. Biblia inasema Daudi akamchukua mke wa Uria akalala na yeye na akamtuma aende kwa nyumba yake, arudi kwa nyumba yake. Historia ni kubwa, inasema wiki iliyofuata Uria alikuja nyumbani, Daudi akampembeleza akamwambia usiende uenda kwa nyumba yako, enda ukalale na mke wako, enda ukaone mke wako, enda kwa nyumba yako. Lakini Biblia inasema Uria hakwenda kwake. Ndiyo neno la Bwana itimie, yaliyotendwa kwa giza yataonekana kwa faa ya nyumba. Uria, enda kwa nyumba yako. Uria anamwambia Daudi, kulingana na vita ambayo nimeacha siwezi kwenda kwa nyumba yangu. Anamwambia Uria, enda uone mke wako. Daudi alitafuta kufunika, lakini vile alitafuta kufunika ndio dhambi iliendelea kuwekwa wazi. Na kuambia dada yangu, unaweza tenda kwa ofisi, unaweza tenda chochote ulichopanda utavuna.
Nilipokea wiki ambayo kumekuwa na maandamano mingi, na nikaona wana wanaosema ni wa kanisa wakicelebrate, wakisema leo tumekanyanga vibanda, tukaingia kwa soko, tumepenya tukapita, tumekanyanga wamama na vijana wakacelebrate. Nikaona wengine wakisema kwa hiyo shamba tumeingia, tumekata miti, tumebeba mara kondoo, tumeenda nazo. Nimekuja nikuambie, unaweza beba kondoo, unaweza choma kibanda, ni mbegu unapanda na utavuna. Daudi akachukua mke wa Uria na akalala na yeye, na akaamua kufunika dhambi. Ni makosa. Angalia mtu mwambie ni makosa, na ambia mtu ni makosa kufunika dhambi na dhambi ingine. Eli ungetubu ya kwanza, eli kutubu hiyo ya kwanza kuliko kuchukua dhambi ingine uwekee juu ya dhambi ingine. Biblia inasema Daudi alipoona Uria amekataa kwenda kwa nyumba yake, Daudi akaamua, Uria nitamalizana na yeye, hata kama nililala mke wake, hatawahi jua, hatawahi sikia, hatawahi ona. Leo nitamalizana yeye. Nimekuja nitangaze leo, wanaweza weka Yusufu gerezani, wanaweza muweka jela, wanaweza muweka kwa shimo, lakini siku moja itajulikana. Biblia inasema Daudi akaandaa na akatengeneza vile Uria atauliwa, akatengeneza, akaita Joabu, akamwambia la, Uria lazima atakufa. Wakati vita iko kali, muweke mbele, muweke mbele ili amalizwe. Biblia inasema na Daudi akaandika barua akampea Uria. Nimekuja nikutahadharishe na marafiki unaotembea na wao, wanaweza kuwa wako na maneno matamu, lakini wamelipwa wakumalize. Wanaweza kuwa ni watamu sana, lakini wako na njama ya kukumaliza. Biblia inasema na barua ikapewa Uria, akarudi kwa vita. Uria amewekwa kipande cha mbele, akaambiwa Uria, ni wewe utaongoza vita. Uria hakujua kwamba ni njama ya kumuua ambayo imewekwa mbele yake. Nimekuja nitangaze leo, mimba unaweza toa na mtoto utupe kwa shimo, lakini hiyo mbegu lazima itapunwa. Natangaza, unaweza futa mtu kazi kwa sababu wewe ni mboza, lakini hiyo mbegu lazima utafuna. Unaweza ondoa mama katika kikundi cha sifa, manake wewe ni mkubwa, lakini hiyo mbegu lazima utafuna. Uria amekufa na Uria amezikwa. Bathsheba ameomboleza Uria, na baada ya siku ya maombolezo Daudi akasema, yule mrembo sikumalizana na yeye. Akachukua mke wa Uria akamfanya mke wake, na Biblia inasema jambo hilo likamkasirika Jehova, ikamuonea Bwana, ikamuumiza Jehova, na akatuma nabii aitwa Nathana, akamwambia enda ukaongee na mfalme aitawe Daudi, umwambie uliitenda kwa siri, nitaiweka kwa paa ya nyumba, ulificha kwa mchanga, nitaifufua. Nathan akaingia kwa David akamwambia, sikia Daudi, niliona mtu ako na ng'ombe Ako na kondoo, ako na mbuzi, na jirani yake ako na kondoo moja ambayo ameitengeneza, ambayo ameilisha vizuri, ambayo ameitegemea sana. Nikaona ule tajiri amechukua kondoo ya pekee akaichinja mbele, watu wakakula kalamu. Akamwambia jambo hilo niliona. Nadhani alipoendelea kumweleza Daudi, Daudi akakasirika, akamwambia mtu huyo anafaa kufa. Nadhani akageuka akamwambia yule mtu ni wewe, matendo uliyotendea Uria unastahili kufa. Ile matendo uliyotendea Uria, wewe Daudi sio wa kuishi. Nilikupea wake wote ukashindwa na wa nje, ukachukua wale wameolewa. Nimekuja nitangaze leo, kila mbegu watu wanapanda lazima watavuna. Sikuweko mbegu za kisiasa, lazima watu wavune. Mbegu za kanisani, lazima watu wavune. Mbegu za kifamilia, nasema watu watavuna. Mulinyanyasa familia, mkawanyang'anya shamba, nasema mtavuna. Dada, chukua waume wa wenzako uende na wao, natangaza utavuna. Mzee, lala na wasichana wenzako, wako watafanyiwa hivyo hivyo. Mbegu uliopanda lazima utavuna. Hii ni injili imekosa Kenya. Nataka niseme Kenya, ile mbegu utapanda lazima utavuna. Either you are king or general, either servant or as maid, what you plant you shall harvest. Biblia inasema rusha mkate wako kwenye maji mengi, in due season you shall receive it. The same Bible inasema the measure you measure, it shall be measured for you, full, overflowing, and it will shall come to you. Dada, unaweza chukua wazee wa wenzako, enda na wao na kuambia kabla hujaondoka dunia hii lazima utavuna hiyo mbegu. Ndugu, unaweza lala na wasichana, unaweza lala na wanawake. Wacha nikwambie, kabla hujaondoka dunia hii lazima utavuna hiyo mbegu. Unaweza sengenya watu, unaweza toa watu kwa kanisa, unaweza toa wandada wa kanisa, because you are so powerful. I have come to tell you, every seed you plant, you shall harvest. Nathan akamwambia Daudi, hautakufa sasa, lazima utavuna. Ulistahili kufa, lakini hautakufa mpaka uvune. Wacha nikwambie, kuna watu walistahili kufa miaka ya kitambo, lakini zile mbegu walipanda wanangojea kuvuna, either good or bad. Kuna watu unaombea wakufe, wawezi kufa mpaka wavune kile walichopanda. Haujanisikia? Nasema kuna mchawi naombea akufe, hawezi akakufa mpaka avune chochote alichopanda. Kama aliloga watoto wa watu, watoto wake wataumia akiona. Whatever you plant, you shall harvest. Biblia haisemi you will, inasema you shall. Shall meaning you must harvest. You must live. Chochote ulichopanda lazima utavuna. Biblia inasema Daudi akaambiwa na Nathan, sikia mtu wa Mungu, sikia mfalme, chochote ulichopanda lazima utavuna. Ulipanda uovu, nitakuletea uovu. Ulichukua mke wa mtu, nitasababisha wanawake wako, sio mmoja, wanawake wako wachukuliwe mbele ya macho yako.
Jua ikiwa iko wazi, walalwe na wao, wewe ukiona kwa macho. Jehova akamwambia, na sio wewe utaona peke yako, Israeli nzima itaona hii kitendo ulioitenda. Unaweza kuua Uria, unaweza chukua mke wake umfanye mke wako ili asiongee maneno haya. Wacha nikwambie, chochote ulichopanda lazima utavuna. The Bible says, and God, do not be deceived. God is not mocked. Whatsoever a man soweth, he will live, he shall harvest. Ninatangaza leo, panda mema, vuna mema, tenda wema, utavuna wema. Tendea watu wema, utavuna wema. Ongelea watu vizuri, utavuna wema. Nashangaa na this generation, Biblia inasema chochote mwanadamu atapanda lazima atavuna. Chochote alichopanda lazima avune. Na ninatangaza nikiwa juu ya madhabahu haya, dada yangu ninakuombea, ndugu yangu ninakuombea, ukapande mema wakati uko hai. Biblia inasema whatever has happened, whatever has been planted, it shall go to the fourth generation. Unaweza chukia dada, familia yako yote ikanjaa chuki. Unaweza tendea mtu, watoto wa watoto wako wakaishi kutenda hiyo. Daudi ya wakati aliulizwa na Mungu, kwa nini umetenda hii jambo? Akaanza kuexplain, akasema shida sio yangu, shida ni ya kifamilia, ni wazazi wangu walikuwa na shida, sio mimi nilikuwa na shida. Nilizaliwa kwa fornication, nilizaliwa kwa matendo, lakini hiyo haikuzuia Jehova kumulipisha. Sikia hii. Hii ndio nisikia. Watu wengi tunaweza kuwa in a situation of a family, but the Bible says God has given us power to uproot and plant. Tunaweza ngoa mizizi ya wazazi, tunaweza ngoa maneno ya wazazi, tunaweza ngoa maneno ya watu, lakini Daudi hakung'oa. Alisema hii, it is our family weakness, it is our family weakness. Kuna mtu anasema it is our family weakness to have so many wives. It is our family weakness to have so many husbands. It is our family weakness to be in the church and continue doing sin. Nimekuja nitangaze leo, hata kama ni ya kifamilia, ukifanya utalipa. Na Biblia inasema, ninapomaliza ujumbe huu kwa sababu time zangu zimeisha, kijana wa Daudi aitawe Absalom, Jehova akamuandaa na akamuweka katika hali ambayo atafanya Daudi ajue kuna Mungu aishiye mbinguni ambaye hutetea hata damu iliyomwagwa bila hatia, ambaye hutetea watu walishuka kaburini bila makosa. Absalom akaenda na akauliza ushauri kwa Ahithofeli, akamuuliza, nitafanya nini ndio Israeli ijue nimechukua mamlaka, ndio Israeli ijue niko hapa? Akamwambia, kijana, ingia katika nyumba ya baba yako, chukua wanawake wa baba yako, lala na wao mchana mchana katika nyumba ya juu, Israeli yote ikiona ndio watambue wewe ndio uko na mamlaka. Kijana mjinga ambaye hakujua neno ambayo inasema Aingiaye katika kitanda ya baba yake ameshalaaniwa. Akajibeba mzima mzima, akatengeneza hema katika nyumba ya juu ya baba yake, akalala, akaingia na wanawake waliolala na baba yake, akalala na wao, akalala na wao. Biblia inasema mchana mchana, jua ikiwa wazi, Israeli yote ikiona, Absalom akalala na wanawake wa baba yake, Israeli nzima ikiona. Nimekuja nitangaze, inaweza tendewa kwa dhambi, inaweza tendewa kwa siri, inaweza tendewa mbali, lakini matokeo yake itakuwa mchana, itatokea mchana, itatokea mchana. Oh, my brother, my sister, panda mbegu njema, utavuna wema. Biblia inasema mwanaume aitwaye Mordekai alisikia Israeli, akasikia Wayahudi wote watauliwa, na kwa sababu Mordekai alikuwa mtu wa wema, akasema today I shall stop this thing, haitatendeka kwa Wayahudi tena nikiwa niko hai. Na kuambia dada, kuna vitu unafaa kusimamisha. Inawezekana is a weakness of the family, but you can stop it. Inawezekana ni weakness ya liki, but you can stop it. Inawezekana ni weakness ya watu wa maeneo haya, but you can stop it. Daudi akakataa kusikia mausia aliyeulizwa kwamba kumbe ule si ni mke wa Uria mfalme, si unamjua huyu ni nani? Nimekuja nitangaze leo watu ambao watasimama katika nafasi zao waseme liwao na liwe, mimi sitaingia katika dhambi ya dunia. Ambao watasimama waseme liwao na liwe, sitaenda na dunia. Biblia inasema they shall harvest, they shall live. Watavuna wema, watavuna mazuri. Ambao watasema sitaenda na dunia, sitaenda na watu wa dunia, hao watavuna wema. Wangapi wako tayari kusema no to the world? Nimeona wana wa nuru wakisherekea uovu wa dunia. Nimeona watu watakatifu wakisherekea uovu wa dunia. Ninaona watu wakubwa wakisherekea uovu wa wanasiasa. Na Jehova amenituma nikuambie dada yangu na ndugu yangu, chochote mwanadamu atakachopanda hapa duniani kabla hajaondoka lazima atavuna. Panda mema, vuna mema. Tendea watu wema, utavuna wema. Biblia inasema tenda wema, nenda zako, Jehova atakulipa. Usingojee watu wakulipe, usingojee watu wakuongee wema. Nimekuja nitangazie watu walio hapa kwamba Jehova anasema chochote utakachopanda lazima utavuna, either wema ama ubaya, either good or bad, curse or blessing, you shall harvest whatever you plant, lazima utavuna. Ni nani atasimama ambie kizazi hiki kwamba it doesn't matter, it doesn't matter your kingdom, it doesn't matter your authority, whatever a man soweth, thou shall live. Najua hii sio injili ya amen, lakini sikia hii. Unaweza sherekea mtu ambaye ako kwa protocol kwa sababu ametenda mabaya, na kuambia before aondoke dunia hii lazima atavuna.
Kama mfalme aitawe Daudi aliyekimbizana moyo wa Jehova, aliona mchana mchana kijana wake akilala na wana wake. Who is that man who is saying I am above the law? Who is that woman who is saying I can do whatever I want and continue to live the life I want? I have come to tell you, if God be God, if God be God, whatever a man soweth, thou shalt live. Simama na miguu yako. God is not mocked. Chochote mwanadamu atapanda lazima atavuna. Angalia aliye karibu na mwambie, hata ukipanda hapa Redeemed lazima utavuna. Anasema angalia aliye karibu mwambie, hata ukipanda hapa utavuna. Ile inategemea ni mbegu gani uliopanda. Ni mbegu ya wema ama ni mbegu ya ubaya? Ni matunda ya kanisa kukua ama ni matunda ya kanisa kuisha? Chochote mwanadamu alichopanda lazima atavuna. Na Jehova amenituma kama nabii Nathan nitangazie wateule, msikimbizane na dunia. Chochote mwanadamu atakachopanda lazima atavuna. God is not mocked. God is not a man. Chochote ulichopanda dada, lazima utavuna. Nataka kwa dakika mbili, angalia maisha yako. What have you planted in the lives of men? Umepanda nini kwa maisha ya watu? Umepanda nini kwa kikundi ambao uko? Umepanda nini kwa kanisa ambao uko? Mahali unafanya kazi, umeputa watu wangapi kazi hata bila makosa? Mahali ulipo umesingizia watu wangapi wakafutwa kazi hata bila makosa? Na kuambia usipofuna watoto wako watafuna, watoto wao wako wasipofuna watoto wa watoto wako watafuna, mpaka kizazi cha nne. Usidanganywe, chochote mtu achapandacho lazima atavuna. God is not mocked. Inua sauti yako, mwambie Bwana nisaidie nikapande wema. Niliona wana wa dunia wakicelebrate vile vibanda za wamama zilichomwa, vile watu walichomewa manyumba zao, vile watu waliibiwa vitu zao. Nikasema ni nani atakayeokoa kizazi hiki? Ako wapi nabii atakayetambilia kizazi hiki? Kama uliiba lazima utaibiwa. Kama ulibeba mke wa mtu lazima wako atabebwa. Chochote ulichopanda lazima utavuna. Usidanganyikwe. God is not mocked by men. It doesn't matter your stature. It doesn't matter if you are king. His land he must have it. Ambia Bwana nisaidie nikapande wema. Ambia Bwana nisaidie nikapande wema. Ambia Bwana nisaidie nikatende wema. Ambia Bwana nisaidie. Akamakaraka yebeketekata akamakamaka yebekeseketaka. Ambia Bwana nisaidie. Ninapoongea nipande wema, ninapotembea nipande wema, ninapokuwa kanisani nipande wema. Ni nani atakayeokoa kizazi cha leo? Niliona watu wakicelebrate maovu ikitendeka. Niliona watu wakicelebrate, watu wakubwa wakicelebrate, watu wakilia. Ni nani ataokoa kizazi cha leo? Hakimakaba, don't be mocked, don't be deceived. God is not mocked. Whatsoever man planted, he shall live. Akimakando yama akalakataka. Najua haya sio maombi ya wengi, Kwa sababu watu wanataka watambiliwe, waambiwe mtaona wema. Dada, ulichukua mzee wa mtu na unataka nikutambilie na kuambia utafuna. Akima losa kataa akamakabaka, ambia Yesu nisaidie. Ulifanya dada hakuwa na hatia, akaondolewa kwa kikundi, ndio wewe kuwa mkubwa, na kuambia utafuna. Ambia Jehova nisaidie nikafune wema. Akima katakata, akima kalaka, akalaka takata, yemezeke takaka, akalaka kakaka. Daudi alipojiangalia aliona ako juu ya sheria. Daudi alipojiangalia aliona ako juu ya sheria ya Musa ambayo ilisema mwanaume atakayechukua mke wa mtu na apigwe mawe akufe. Daudi akajihesabia yeye ni bora kuliko ule, lakini hakujua Jehova amekuwa tayari akundiru na wao asima katayana akamaka makaba akayeke tekete. Nasikia kuna watu wako hapa, ni watu walikuwekea mazimaka, ni watu waliwawekea vitu mbaya, ndio mkakuwa vile mulivyo. Ni watu waliwasingizia dada ukafutwa kazi, ni watu walikusingizia ukatolewa kwa kikundi, ni watu walikusingizia ukapewa demotion. I declare as Jehovah liveth, watafuna kama vile Jehova alimlipa Mordekai wema na kulipe wema katika maisha yako, katika huduma yako, katika matendo yako wema. Tenda wema, nenda zako, Jehova na akulipe ule wema uliowatendea watu. Jehova na akulipe. Ulisaidia watu, Bwana na atume watu ili wakusaidie. Akimakata kayamaka akiekelebe akalakatakata shikanda mama sikanda ya makata shikanda makamama sikiti katakamama rimba kamaka mama sikiti katakaba rimba kanda makamaka. Waliyekutoa kwa position yako kwa sababu walitaka uondolewe, watakuona ukirudishwa. Waliobeba wakakuwekelea vitu ili ukuwe mtu wa bure. Ninatangaza nikiwa juu ya madhabahu haya, God is not mocked, he shall lift your life in the name of Jesus. Waliyekusingizia ukatolewa kwa cheo, watakuona ukipanda na wao watafuna matendo yao pamoja na familia zao, pamoja na watoto wao, in the name of Jesus. Nikimaliza na wakati wa Musa, mtu aitawe Kora na Dathan wakasema, sisi hatutambui Musa, hatutambui uongozi wa Musa, hatutambui Musa kuongea na Jehova. Sisi tuko na uwezo. Na Jehova akashuka akamwambia Musa, jitenge na watu wale ili ijulikane kwamba nilikutuma. Akasema hivi, Kora na Dathani mtakufa kifo ya kawaida, basi Jehova hakunituma. Na Biblia inasema, na dunia ikafungua mdomo ikawameza wakiwa hai, pamoja na familia zao, pamoja na watoto wao, pamoja na hema zao, na chochote kilichoitanishwa na majina yao. Ni maombi yangu dada yangu, utasimama mboma yako ipone. Ni maombi yangu, utasimama familia yako ipone. Akima kataya makota, in the name of Jesus. Jehova na atuhurumie.
Ni nani atakayeokoa kizazi hiki? Ni nani atakayeponya kizazi hiki? Kina celebrate wakati wengine wanalia, wanasherekea, wakati wa mama vibanda zao zimepona, wakati vibanda zimechomwa, wakati hakuna chakula kwa meza. Ni nani atakayeokoa kizazi hiki? Ni nani atakayeponya kizazi hiki? Kina celebrate maovu, kinafurahia mabaya. Ni nani ataokoa kizazi hiki? Ni nani ataponya kizazi hiki? Ni nani ataokoa Kenya? Ni nani ataponya nchi yetu? Watu wanaongea, wanasherekea uovu, wanasherekea mabaya. Ni nani atakayeokoa? Bwana tusaidie, Jehova tusaidie, tukatende wema wako, tukatende kamisa katama, tukatende mapenzi yako. Bwana tusaidie, tukatende kulingana na sheria zako. Bwana tusaidie, Masia tusaidie, tukatende kulingana na wema wako, kulingana na neno lako, kulingana na sheria yako. Bwana tusaidie, saidia Kenya. Ni nani atakayeokoa Kenya? Bwana tusaidie.
Tunakuinua Bwana Yesu.